Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatutaka na sisi tuwe na itqani katika kila tunachokifanya, sawa ni katika majali ya ibada hii shairia tunayojua, ama hizi tunazozijua kama swala, kama saumu, kama zaka, kama udhu. Asema man tawaddaa fa ahsana alwudu, atakayetawadha akafanya nini? Akatawadha kwa uzuri, akafanya itkani katika kutawadha. Na ndipo alipomuona moja katika masahaba, baadhi ya maeneo yanayofaa kugusa maji katika udhu ni makavu, hayajapata maji, alimwambia rudi, nenda katawadha. Lakini vile vile man ightasala fa ahsan, kutakikana husna, kutakikana itkani katika kila kitu, bali hata katika ibada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mtangulizeni, faliya ummakum aqra'ukum likitabillah, mtangulizeni kuswalisha yule anayejua kusoma zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya itqani alokuwa nayo katika usomaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tumtangulize. Wa hakadha ilipokuja adhan, Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia sahaba yule aliyoteshwa adhani, amwambia mfundishe Bilal. Taib, kwa nini nimfundishe Bilali? Innahu anda sauta, ana sauti nzuri zaidi. Kwa hivyo kila yule ambaye kwamba ana itikani katika jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtanguliza, akihusia atangulizwe. Haya ndio malezi Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa masahaba zake.